Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi nami pia nasikia kufurahi kwa sababu ya Mungu na kwa sababu ya kutupa tena muda mzuri wa kuweza kufika katika mahali hapa ili kumwabudu. Na pia napenda kusema asanti kwa sababu ya wageni wote, na niseme tu kwamba tunawapenda na tunatamani tu hivyo kwamba tuendelee kuwa na wao na kushirikiana katika upendo huo, na ili hata wakati tutakaponuia kuongeza kanisa bado tunatamani kwamba wawe watu wetu na sisi tuwe watu wao, na tushirikiane kwa upendo huo kwa ajili ya umoja wa Yesu Kristo. Basi kwa majina ninaitwa Benson Munyasia ama Baba Mary, ni mzee. Amen. Hata ukiniona nimesimama hivi ni mzee. Amen. Na ninafurahi kwa sababu ya hivyo. Niko na mtoto mmoja na ninatarajia kwamba Mungu atanibariki na wengine wengi. Amen. Amen. Kwa sababu bado mnazidi kukaa katika kuongojea yale ambayo Mungu atakayoyatenda kwa sababu yangu. Mke wangu niko naye hapa, nadhani kwa wageni anaitwa Mama Mary, anaweza tu akainua mkono, pengine mkamjua. Huyo mke wangu anaitwa Mama Mary, na tunasaidiana na yeye katika kazi yote ambayo inayompendeza Bwana. Basi napenda tu pia kushuhudia kwa sababu ya yale mambo ambayo yametokea katika maisha yangu na katika maisha yako, kwa sababu umesimama hivyo ulivyo leo kwa sababu ya Kristo Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Natamani tu kwa sababu kuna neno ambalo limekuwa likinisukuma siku nyingi, mpaka mara nyingi nikawa ninataka kuomba nafasi ya kuhubiri, lakini wakati ambapo nilipopewa nafasi hii, mambo haya yakawa yananitokea hata katika ishara. Bwana Yesu asifiwe. Katika wiki hii yote, kwa sababu wiki hii tumekuwa na kipindi kigumu, wakati tu ambapo ilipoanza ikiwa mbichi tu, Gabriel alinitembelea pale nyumbani kwangu na akaniambia kuna mama pale jirani ambaye ni mgonjwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ametupiwa roho ambayo roho alikuwa ni roho wa nyoka, kama vile ambavyo ametangulia kuongea asubuhi. Na baada ya hapo tukachukua jukumu la kwenda kumwombea, kwa sababu tumepewa mamlaka hayo ya kwenda kuomba katika jambo lolote, na kupitia jina la Yesu yanatendeka, kwa sababu Bwana ndiye anayetenda. Tulipofika katika ile boma tulipata mguu wake umevimba sana na hawezi hata kutoka kwa kitanda. Bwana Yesu asifiwe. Tukamuombea usiku ule, na baada ya hapo akajisikia vizuri na akaweza kulala mzuri. Tuliporauka asubuhi before kuingia kazini na Gabriel kuingia kazini, tukaconfirm kwamba kweli mguu wake ulikuwa umeisha kuvimba. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa kidogo sasa anaweza akatoka kwa kitanda na akaweza kutembea hatua mbili tatu. Tukamshauri tukamwambia basi sasa atoke na aende kule kazini akaripoti kwamba anapitia hali hiyo, na baada ya siku mbili tatu Mungu akimtendea atarudi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kule njiani kulikuwa bado kuna maadui wake, na alipofika pale sehemu ya SHELLA akakutana na hawa watu wetu Waislamu, na akaambiwa kwamba hii ugonjwa ambao unapitia ni roho wa nyoka, kwa sababu hata alipoenda katika hospitali aliambiwa hatuwezi tukatibu ugonjwa huu kwa sababu hata sisi hatuuelewi. Akaishia kupewa dawa za uchungu na kuambiwa tu aende. Baada ya hapo alipewa dawa na wale Waislamu ama na ile familia yetu ingine, na akaambiwa aende nyumbani na aipake. Alipofika, Gabriel ameitaja jina, mimi hata sijui kwa sababu huwa siitumii. Bwana Yesu asifiwe. Alipofika huko nyumbani akaenda akapaka kwa ule mguu, na ule mguu ukainuka uchungu tena. Bwana Yesu asifiwe. Akawa sasa anaumwa mpaka anasema kuna kitu kinapita kwa tumbo kinadunga moyo. Bwana Yesu asifiwe. Na akawa ako na hali kubwa sana ya uchungu. Akampigia Gabriel, wakati huo yuko kazini na mimi pia niko kazini. Baada ya hapo tukatumana kwa mama Kitoto ambaye ndiye kwa wakati huo alikuwa na nafasi ya kuweza kufika pale na kumwangalia. Akaenda akamwombea, na sisi tulipofika jioni Tukakuta mguu wake hata umebadilika kala kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema kala ile imebadilika mpaka sasa imefika huku kwa kiuno na inaenda ikitambaa. Bwana Yesu asifiwe. Tukachukua jukumu la kuomba sana. Tulikuwa tunatoka hapo saa 3 around na dakika 10 katika maombi yale. Baada ya hapo tukamkuta tena asubuhi, akasema hata zile alama zote zilizokuwa huku zote zimetoka. Bwana Yesu asifiwe. Na saa hii amejihisi uzima tena. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo tukamwacha tena, lakini kwa sababu ni mtu ambaye hajasimama katika wokovu muda mrefu, bado anashauriwa, anarudi, akipigwa kiboko anarudi kwenye line. Bwana Yesu asifiwe. Tulipomwacha tena asubuhi, watu wakawa wanamshauri. Hata jioni tulipotoka hapo tukakuta kundi la watu wengi ambao wanamshauri, hii nenda ukatibiwe kule kwa wachawi, kwa sababu hata hapa jirani kuna mwingine, tumeambiwa kuna mwingine yuko kwa nyumba saa hii imefika miezi 12, lakini nataka tumtangazie, baada ya huyu kupona, tutashikana na wale ambao watakaoshikana na sisi, na tutaenda kwa hiyo boma ya huyo mtu, na akikubali injili yetu, ile miaka yote ambayo ametupa akiwa kwa hiyo nyumba, atatoka katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Akawa anaambiwa, wewe mguu utapasuka, utatoka vidonda kama ule jirani yako, kwa sababu alianza kama wewe, sasa amejaa vidonda, hawezi akatoka. Yuko hapa, nimesikia yuko hapa sasa ana miezi mingapi? Tuliambiwa miwili, hajaona jua kwa sababu mguu umevimba, unatoka vidonda. Alienda kwao, akaagizwa aende kwa wachawi, wachawi wameshindwa, wamechukua mwaka mzima wakimtibu, mwishowe amerudi hapa na vidonda vyake, hata kwa nyumba hawezi toka. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama tukamwambia, wewe chukua tu imani, na tukaendelea kuomba, lakini baadaye akaanza kutafuta waombezi wengine, sijui alikuwa anawatoa wapi kwa simu. Baadaye akawa anaambiwa sijui paka mafuta ya nazi, nenda sijui uoge na chumvi. Sisi tuko kazini tena, amerudi kwa zile zile imani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaambiwa kwamba haikumaliza muda. Baada ya yeye kufanya mambo haya yote, sekunde 5 hazikuisha, uchungu ukarudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Ametukimbiza hii wiki, tumekuwa na muda mrefu, lakini tunaamini Mungu anamtendea. Baada ya hapo tukarudi tena tukakuta uchungu wake uko mkubwa. Nikamuuliza mama, sasa tangu asubuhi umetoka hapa? Akaniambia tangu asubuhi sijatoka, na hata sijui nikipata macho itakuwaje, kwa sababu hata mguu wangu hawezi hata ukakanyanga chini. Bwana Yesu asifiwe. Tukachukua jukumu, tulikuwa tuko na kapye. Hapo ndipo kukaanza kutokea ishara za nyoka ikitembea katika mguu wake, na kulikuwa kuna watu wengi sana hapa Mararani wakishuhudia yale mambo. Tukawa tunamuombea, Gabriel akimrushia maji, tukawa tunaomba tu, kwa kuna umati wa watu wengi sana, na mguu wake ukawa unadunda ishara za ule nyoka kutembea katika ule mguu, lakini tukaamini kwamba huyu nyoka leo itakuwa ndio mwisho wake. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu ashajidhihirisha na ashajiinua mbele ya umati wa watu. Tukaendelea kuomba, tukaendelea kuomba. Nakumbuka ilikuwa ni Friday usiku, tukaomba mpaka wale watu wakatoka, tukaomba na tukamwambia, tuliacha mama yake Gabriel wakipanga msafara wa vile ambavyo watakavyomhudumia, na tukasema kwamba tunatamani kwamba wakimhudumia awe at least anatembea na kwenda kuhudumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tukaendelea kuomba pale na Mungu akasaidia, akaweza kutembea tena, hata kama alikuwa anachechemaa, lakini akaweza kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo akatembea. Jana yote ilikuwa ni siku ya Jumamosi, tulikuwa tumemwagiza kwamba akuje hapa na tushiriki pamoja na yeye, lakini wazazi wake wakawa wanamsumbua, wanamwambia hapana, yale mambo ambayo tunasikia mpaka tukipigiwa na majirani wetu ni aidha uje utuone ama sisi tuje tukuone. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikawa ni lazima angelienda, kwa sababu jamii yake na familia yake ingesema ni kuja huku, hangeweza kupata malazi kama vile ambavyo nimepata taarifa kutoka kwa Gabriel. Basi hivyo ikabidi akatoka na akaelekea kule nyumbani, na ilipofika jioni nimesemezana na Gabriel, alimpigia simu na akamwambia mpaka saa hii ni mzima, Mungu alimtendea na anatembea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hata asubuhi Gabriel ameshuhudia na akasema kwamba anapanga msafara. Alikuwa aidha asafiri leo akuje atembee na pengine kesho arudi kazini kwake. Kitu ambacho nimemuhimiza ni kwamba kama atatembea katika njia za wachawi, Hali kama ile ile ya jirani yake itamkuta. Amen. So nilimuonya na tulimuonya, tukamwambia wewe baki hivyo tu na ubaki na imani hiyo tu, lakini ukigeuka na utafute miungu mingine, ushaonyeshwa njia ambayo utakayotembea, na sisi tutakuja tutakuangalia, lakini baada ya yote ukikubali kutubu, tutakuombea na Mungu wa mbinguni ni wa huruma, atakuponya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana siku ya leo Mungu akawa ananena nami katika siku mingi kuhusu jealousy. Bwana Yesu asifiwe. Wivu. Amen. Wivu ni kiumbe ambacho kimesumbua wa ulimwengu sana kwa muda mrefu sana, toka msingi wa dunia ulipoumbwa. Na Mungu alipoumba Adamu na Hawa, baada ya hapo kulikuja vizazi vikawa vinakirimu wivu, na roho ya wivu ikawa inaingia watu, ikawa inaharibu jamii, na baraka zetu zikawa zinatoka katika mikono ya Bwana kwa sababu ya kiumbe ambacho kiliingia katika roho zetu kinachoitwa wivu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo tukawa tunateseka, tukihangaika, mara nyingine tukiona kana kwamba hatujabarikiwa, lakini kumbe ni sisi tuliharibu baraka zetu pale ambapo Mungu alikusudia kuachilia baraka, lakini sisi tukakusudia kuikaza mioyo yetu kwa mitazamo ya mwenzetu asiendelee. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo tukanyang'anywa baraka zetu, tukabaki kulia kwamba hatubarikiwi, kumbe tumekaza mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo hatutaki kuyaachilia katika kuacha baraka za Bwana zitembee kikamilifu, ndipo hapo baraka zetu zimezuilika. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo nikawa nikasema na muda mwingine nikamwambia kwamba kuna baada ya baraka zingine ambazo haziwezi zikatimia katika maisha yako usiposhangilia baraka za mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Namaanisha nini? Ati leo nimenunua kagari kazuri, lakini unaweza ukakuja ukaniambia ndiyo mbarikiwa wa Bwana, uliyeinuliwa na Bwana, kweli wewe ni mtumishi wa Bwana kwa sababu umeinuliwa na umepewa gari, nami ninaomba Mungu anisaidie ninunue. Usiposhangilia katika matamshi yale, zako zitafungwa. Bwana Yesu asifiwe. Hautainuliwa by automatically, kwa sababu wewe utakuwa mtu ambaye umefunga baraka za mwingine, zako nazo zitafungwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo nikawa ninaongea na ninatafakari mambo haya kwamba kulikuwa kuna Kaini na Habel. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni watu ambao walikuwa wametoka katika mikono ya Adam na Hawa, na walikuwa wamekusudiwa na Bwana kuweko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya yote tunaambiwa kwamba Kaini alikuwa ni mkulima. Bwana Yesu asifiwe. Naye Habili alikuwa ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo wote wakakusudia katika lengo moja, kutoa sadaka za kuteketezwa kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ili baraka zao zizidi kutimilika kwa kutoa sadaka za kuteketezwa. Na wakanuia kwamba ingelikuwa ni bora kwamba waende katika kutoa sadaka ili hata baraka za hazina yao ziinuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Kaini akachukua mazao yake ya shamba, na Habili naye akachukua mfugo wake ulionona, na wote wakaenda kutoa sadaka kwa ajili ya Bwana. Nataka tusome tuangalie na tuone ni nini ambacho kilitokea katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 1, tutasoma hapo kuanzia 1 na tutamalizia katika 8. Ningependa tu msomaji atachukua nafasi na atusomee kitabu cha Mwanzo 4:1 mpaka 8.
Kitabu ni cha Mwanzo mlango wa 4 mstari wa kwanza. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima wa ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake wa sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali Wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali? Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa ushinde. Mstari wa 8. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua.
Bwana Yesu na asifiwe. Hapa katika kitabu cha Mwanzo tunaona hii ni historia ambayo kila mmoja anaijua ya Kaini na Habili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya kupata mazao yao, wote wawili wakanuia kwamba watoe sadaka zao ili wapate kubarikiwa. Kaini wakati ambapo alipotoa sadaka yake ya mazao ya shamba, Habili naye akatoa mifugo yake iliyonona, na wote wakatoka katika kutoa sadaka ya kuteketezwa. Baada ya pale, maandiko yanatuambia kile ambacho Kaini alikuwa ametoa kwa Bwana kilikuwa hakistahili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana alichukua ile mbaya mbaya na akaenda kuitoa mbele za Bwana iwe kama sadaka ya kuteketezwa. Kinyume na Habili. Habili yeye aliangalia ile mifugo yake mizuri iliyonona na akaona ni vizuri kwamba nimtolee Bwana kitu ambacho kilicho bora ili nipate kubarikiwa. Pale wakaenda katika kutoa sadaka za kuteketezwa. Na baada ya kutoa zile sadaka za kuteketezwa, maandiko yanatuambia vizuri kwamba sadaka ya Kaini ikakataliwa kwa sababu ilikuwa ni sadaka ambayo imejaa uchoyo. Bwana Yesu asifiwe. Ila ya Habili ikakubaliwa. Baada ya sadaka ya Habili kukubaliwa, Kaini akajawa na roho ya wivu. Amen. Akajawa na roho ya wivu kwamba mtu huyu iweje kwamba baada ya kutoa sadaka amebarikiwa, ila mimi sitabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo mawazo ya kishetani yakaanza kumwingia kwamba ingelikuwa ni bora kwamba hata nimwangamize ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo mawazo ya kipepo ikawa inamcontrol katika akili yake, na akaona kwamba ingelikuwa ni bora nimwangamize. Na maandiko yanatuambia Mungu akiwa mbinguni akaona mawazo ya Kaini na akamwambia, je, unaghadhabika nini? Kwa maana Mungu alijua kwamba si kwamba baraka za Kaini hazingalikuja, ila tu atende mema ndipo baraka zake zitadhihirika. Mara nyingine nataka nikwambie kwamba baraka zetu hazikuji kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Leo unaweza ukanunua gari na kesho mwenzako akanunua ndege nyuma yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana sote hatujakusudiwa na Bwana kupokea baraka katika siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema hii kwa sababu gani? Kwa sababu katika mawazo yangu na katika akili yangu ninatafakari na ninaona kabisa kwamba kama tutaendelea kusimama katika Mungu vile ambavyo tulivyo, kuna wakati tutaanza kuinuliwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu watapeleka mapikipiki, kuna watu watapeleka magari, kuna watu watakuja na shuhuda kwamba wanajenga kule kwao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakati shuhuda hizo zitakazotolewa katika madhabahu haya, lingelikuwa ni ombi langu kwamba uwe wa kwanza kushangilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ndipo utakapopokea na wewe baraka zako. Lakini kama hautazishangilia baraka za mwenzako, hata na zako hazitatimilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana Mungu katika mikono yake ya uumbaji alikuwa na siku ya Kaini na alikuwa na siku ya Habili, lakini baraka zao zilikuwa zije kitofauti na kila mmoja kwa siku yake, kulingana na vile ambavyo utakavyotenda mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa ndipo tulivyo, na hapa ndipo wanadamu wengi tunapotea. Tunabaki kusema kwamba katika kijiji chetu tunajenga manyumba ya marara tu, hatuwezi tukainuliwa at least tukaona manyumba ya mabati. Kwa nini? Mlishakataza baraka kutimia katika kijiji hicho, kwa maana nyota za baraka za watu za Bwana mliangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaishi ukisema hiki kijiji hata mvua huwa hainyeshi, hiki huwa ni cha wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Sio wachawi, ni mioyo yenu ambayo imekuwa migumu katika kushangilia baraka za wenzenu. Hapo baraka zenu zitimie. Bwana Yesu na asifiwe. Kuna wakati tunafaa tujifunze kushangilia wakati ambapo tunapoona jirani anainuliwa.
Amen. Na kuna wakati ambapo tunapopatwa kupatwa hofu, wakati ambapo tunapoona mwenzetu analala njaa. Amen. Ili sote tukae katika mpango na nia ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tazama, kulikuwa kuna Yakobo. Yakobo alikuwa na mtoto wake alikuwa anaitwa Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa amempenda Yusufu sana, kwa sababu maandiko yanatuambia hata baada ya wale ndugu yake Yusufu wakienda kule katika kuchunga mifugo, maandiko yanatuambia walikuwa wakiyatenda maovu, na baada ya kuyatenda maovu Yusufu anakuja kwa baba yake na anamwambia, baba, hebu tazama, ndugu zangu wamefanya haya, wametenda haya, wakafanya haya, na yote ni dhambi. Basi baba yake akawa anampenda sana Yusufu kwa sababu hakusitiri uovu. Bwana Yesu asifiwe. Na akamuinua zaidi kuliko ndugu zake. Maandiko yanatuambia hata kuna siku moja Yakobo alitembea na akaenda akanuia, akaangalia, akaona kanguo kazuri na akamletea mtoto wake Yusufu. Akamwambia, hapo mtoto wangu ni zawadi yangu. Lakini wale ndugu zake wakakadhabika kwamba itakuwaje kwamba huyu mtoto mdogo wetu yeye ndiye anayependwa katika familia yetu na anayeinuliwa hata kupewa zawadi na baba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya wivu ikaingia kwao. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa nao tujifundishe pia katika kitabu cha Mwanzo 37:1-4. Tuone nayo Mungu alinuia kufanya nini wakati huo. Nasoma tu katika kitabu cha Mwanzo.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 37 mstari ule wa kwanza nasema, Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake, katika nchi ya Kanaani. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake, naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa wake na baba yake. Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake. Akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukua, wala hawakuweza kusema naye kwa amani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakamchukia na wala hawakuweza kusema naye tena kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Amependwa. Kwa sababu gani? Amekuwa mtoto wa pekee katika familia ya mtoto ya mzee wa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo lile likawainua wivu katika mioyo yao, wakaona kana kwamba basi huyu ndiye kizuizi cha baraka zetu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakawa na wivu na Yusufu mpaka mahali ambapo alipokaa katika vikao vya kumpangia mabaya, kwa sababu tu ya kuona vile ambavyo mtumishi wa huyu alikuwa akiendelea kuinuliwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana maandiko yanasema haikuwa pale tu, Yusufu akaendelea. Na katika wakati ambapo alipokuwa akiendelea, maandiko yanatuambia baada ya hapo tena Yusufu akalala, na alipolala akaota ndoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na alipoota ndoto akasema kwamba tazama, nimeota kwamba tulikuwa tumeenda kule Miginda, na baada ya kwenda kule Miginda tukawa tunavuna mavuno, na baada ya kuvuna mavuno, maandiko yanatuambia ukisoma hapo chini kwamba mavuno ya Yusufu yalisimama na mavuno ya wale ndugu zake wote yakawa yanamzingira yakiinamia mavuno ya Yusufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya Yusufu kutoa ndoto hii tena, wale ndugu zake wakaanza kushikwa na hofu. Sasa itakuwaje kwamba sisi tukuinamie? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu walifanikiwa kuitafsiri ndoto ile, na wakamwambia, je, wewe mtoto mdogo, mtu wa mwisho katika familia hii, itakuwaje tena sisi tukuinamie? Na hapo akazidi kujawa na hasira na roho ya wivu isiyopendeza machoni pa Bwana. Maandiko yanatuambia baada ya hapo Yusufu akalala tena usiku ule mwingine, na baada ya kulala tena usiku tena asubuhi akaamka na ndoto.
Na akakuja akiwaambia ndugu zake. Sasa akawakusanya hata na baba yake, akawaambia njooni niwaambie ndoto ingine niliyoota. Akawa anawaambia, hebu tazama, nilikuwa nimelala usiku, na baada ya kulala usiku nikaona jua, nikaona na mwezi, nikaona na nyota zikiniinamia na kunisujudia. Bwana Yesu asifiwe. Pale tena ndugu, hata baba yake akawa anapatwa sasa na mashaka, na akawa anashangaa, akamuuliza Yusufu, je, itakuwaje mpaka mimi baba yako nikuinamie? Lakini ni mtu aliyekuwa amekubalika na aliyekuwa ameshainuliwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na baada ya pale ndugu zake wakazidi kujenga hasira, kwa sababu waliangalia wakaona mtu huyu anazidi kuinuliwa na Bwana. Kila tunapomfikiria mabaya tunanuia kwamba awe chini, lakini badala ya kuwa chini anaendelea kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo wakarudi wakaenda katika kuchunga kule machungoni, na walipofika kule kuchunga kule katika machungo yao, maandiko yanatuambia baba yao Yakobo akamwambia Yusufu, hebu nenda uangalie ndugu zako, je, kule waliko wako salama? Bwana Yesu asifiwe. Na je, mifugo yao iko salama? Baada ya Yusufu kutumwa kwenda kule ambako walikokuwa wanachunga, maandiko yanatuambia Yusufu alitii na akaenda kule akiwa amewabebea chakula na vile vitu ambavyo baba yao alikuwa amempatia ili awapelekee ndugu zake kule katika machungo. Na maandiko yanatuambia vizuri kwamba wakati ambapo alipofika katika kule ambako walikokuwa wanachunga, wale ndugu zake walimtazama na wakamuona mbali sana, wakasema, hebu tazama yule mtu ambaye anaota ndoto, yani muotaji wa ndoto ndiye yule anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo mawazo yao yakaanza kuingiwa na mawazo mabaya, na wakaanza kunuia vile ambavyo watakuja wamuangamize Yusufu. Maandiko yanazidi ya kutuambia kwamba baada ya yeye kufika, walikuwa washashauriana na wakasema kwamba mtu huyu tutamtupa katika shimo kule aende aangamie, kisha turudi kwa baba yetu tumwambie kwamba ameliwa na simba. Bwana Yesu na asifiwe. Na mawazo yao yakaafikia na wakakuja katika maamuzi mamoja. Baada ya Yusufu kufika, wakamvua nguo na wakamshika wakamtupa katika lile shimo. Bwana Yesu na asifiwe. Nataka kumaanisha nini? Wivu. Wivu wako unatupelekea kufanya mambo ambayo hata hayatustahili. Mara nyingine hatukai hata kama wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio mchungaji juzi akawa anahubiri, na neno hili likawa linatafsiri katika moyo wangu kwamba hata mtu mwingine anaweza akainuliwa na roho akawa anakuchukia tu, haumlishi haumvishi, lakini anakuchukia tu. Mchungaji alisema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Ile roho ambayo imetuingia ni roho ya unyama ndani yetu, roho ambayo inayozuia baraka ndani yetu. Mara nyingine hata kule kazini kwetu tunasema kwamba hatubarikiwi, tunasema hata mapato yale ya kazi yetu haitufai wala hata haitupendezi, lakini kumbe si mapato yana shida. Shida ni mioyo yetu tumeifanya kuwa vigumu sana. Tunachukia watu tu pasipo sababu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo baraka zetu zinafungwa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tazama ndugu hawa wakachukua na wakafikiria katika mawazo moja kwamba wamwangamize ndugu yao kwa sababu ya sababu moja tu, kupendwa na baba yao na kuota ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Tazama vile ambavyo shetani ana control akili za watu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakamshika mtu ambaye mmezaliwa pamoja katika tumbo moja, wakamrusha katika shimo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndipo nikawa ninatafsiri. Kuna ndugu yangu alikuwa anaitwa Hanson Gona, alikuja kule shuleni akaniambia, ndugu, wakati huo nilikuwa niko CU leader, akaniambia mimi ninaomba uniombee kwa sababu hata wakati ambapo ninapokuja hivi huwa ninakuja na nguo za nyumbani shuleni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata kule ambako manyumbani kwetu katika kijiji chetu hawajui kwamba mimi ninasoma. Amen. Wanajua kwamba mimi ninaenda kazini, kwa sababu wakijua ninasoma watanioka na wataniua. Lakini nikiangalia wengine ni wa familia yangu. Bwana Yesu asifiwe. Watu walioingiwa na roho mbaya, roho isiyopenda maendeleo na baraka za Bwana. Na nikawa najaribu kufikiria, huyo mtu alikuwa ni very bright, mtu ambaye ni mzuri, mtu ambaye akili yake ni timamu.
Lakini kwa sababu ya roho iliyowekwa kuzuia baraka za Mungu kutembea katika kijiji kile, wakanuia kumfanya vile. Bwana Yesu na asifiwe. Ndiyo maana ninasema sasa, angalia hata katika maandiko, mtu ambaye mmezaliwa katika tumbo moja, lakini unaweza ukashauriana na ndugu yako kwamba umrushe katika shimo, na wakafanikiwa, wakamchukua Yusufu na wakamrusha katika lile shimo. Lakini baada ya hapo, Mungu acha tu aitwe Mungu, kwa sababu baada ya yote ukikaa katika ukamilifu wa Bwana, nao huwa kuna ulinzi, baraka zako huwa haziguswi. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya yote wakarudi wakaona Wamisri ambao walikuwa wakitembea katika kijiji kile, wakienda wakinunua watu wakiwafanya kuwa watumwa. Wakarudi wakawaangalia, wakasema, si ndio wale watu ambao huwa wananunua watu? Si tumtoe basi Yusufu na tumuuze katika wale wa Misri, ili aende kule na tuwe tumefaidika katika hili. Wakamtoa ndugu yao Yusufu na wakampeleka kule ambako walimuuza katika mikono ya Wamisri. Baada ya hapo wakarudi wakachukua mavazi ya Yusufu wakayararua, wakarudi wakashika mwanambuzi wakamkata, na walipomkata wakachukua ile damu wakaitandaza katika nguo ya Yusufu na wakampelekea baba yao Yakobo. Wakamwambia, ndugu yetu Yusufu ameshaangamizwa na simba. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo akashika yale mavazi na akatazama mbinguni akilia kwa huzuni na kwa kuamini kwamba mtoto wake Yusufu ameangamizwa. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo Yusufu aliuzwa kule alikokwenda na akaenda katika nchi ya Misri, kule ambapo mnajua kile ambacho kilitokea, kwa sababu baada ya yote Yusufu akaenda mpaka akawekwa gerezani. Lakini maandiko yanasema wakati siku ya Bwana ilifika, Mungu alinuia kumtoa Yusufu katika lile gereza kwa kumletea mfalme ndoto. Na baada ya kumletea mfalme ndoto, Yusufu akatolewa katika lile gereza na akafanikiwa kutafsiri ile ndoto. Na hapo ndipo ule mfalme akamfanya Yusufu kuwa prime minister. Bwana Yesu asifiwe. Akafanywa kuwa waziri mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Ili ile ndoto ya Bwana itimie katika Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kumaanisha nini? Ndio kuna maadui, ndio kunao watu ambao wanakupangia mabaya, lakini bado ukibaki katika mpango wa Bwana, kuna neema katika kulindwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio utayumbishwa, ndio utateswa, lakini kuna neema tena kwa sababu yako wewe kubaki katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana tukiangalia historia ya Yusufu, hakuna mahali ambapo alitoka katika mpango wa Bwana, ila alizidi kubaki katika line ya kujua kwamba bado Mungu yuko pamoja na yeye. Hapo akafanywa kuwa prime minister. Na maanisha nini? Waziri mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana siku ya leo nikataka nikwambie, mara nyingi tumekuwa tukizuia, na nataka habari hizi wafikie wote, kwamba tumekuwa tukizuia katika vijiji vyetu kupata ma prime minister. Bwana Yesu asifiwe. Mawaziri wakuu, kwa sababu wakati ambapo alikuwa anasoma na ukaona kabisa ana akili timamu, ni mtoto anayeongoza katika darasa, aliangamizwa kimawazo. Dakika ya mwisho mkampeleka kaburini, mkazuia baraka za Bwana pasiwe na prime minister katika kijiji chenu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye angelikuja kuwaokoa na kuwatatulia mashida yenu katika vijiji vyenu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niambie mfano, leo jirani yule awe ni prime minister, ni waziri mkuu. Mimi nikipata cheti changu cha form 4 nina uwezo wa kumfuata kwa sababu ni mtu wa kijiji changu, ni mtu wa kwetu, na akanisaidia kupata hata kama ni kazi ya uaskari. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo baraka za Mungu zitatimia. Kile kijiji baada ya mwaka mmoja kitabadilishwa marara na kitakuwa sehemu ya mabati na mawe. Kwa sababu gani? Wakati ambapo tuliona mtoto wa mwenzetu ananawiri, tulifurahia furaha ile. Baadaye akasoma, akawa prime minister, akawa MCA, na baada ya yote hata shida zetu kupeleka kwake huwa ni rahisi, kwa sababu ni mtu wa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tazama hawa wapumbavu, mandugu wa Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Wameshamtupa kwa shimo, Na wameenda wamesema sasa aende akaote ndoto huko Misri. Amen. Sasa hii ni akili gani? Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yako amekuja amekwambia nimeota kesho nitakuwa president. Amen. Yeah. Wewe ndiye huyo hata umuongeleshi. Amen. Na ndio maana nikakwambia kuna baadhi ya baraka haziwezi zikakuja mpaka utakapomshangilia ndugu yako anakuwa president. Amen. Hapo ndipo atakapokuwa president na wewe utakuwa mshauri wake. Ni ukweli ama si ukweli? Kwa sababu baada ya kuja kukwambia kwamba sasa nimeota ndoto, ulianza kumshauri, baki kwa Bwana, tulia kwa Bwana, tushikane tuombe kwamba ndoto hii itimie. Wakati atakuwa president atakuwa mshauri. Watoto wako si watakuwa maaskari na watapewa kazi serikalini kwa sababu ile ndoto uliishikilia. Lakini ukimuweka kaburini hatainuka, nazo baraka zako hazitainuka. Ndio maana nikatangulia kusema kuna baraka zingine haziwezi zikakuja usiposhangilia baraka za mwenzako. Juzi pale kazini umeambiwa na rafiki yako, tumeongea na boss ameniambia kuanzia wiki hiyo nyingine atanipandisha cheo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe basi umeanza kutapatapwa, unasema sasa wewe utainuliwaje? Mimi nilikuja hapa zamani. Umeanza kuhangaika mpaka umeanza kuweka fitina kwa ule rafiki yako. Dakika ya mwisho ameambiwa hata nenda nyumbani yule rafiki. Kisha umebaki umecheka. Sasa nafasi yake ni yangu. Amen. Umepewa ile nafasi kwa sababu wewe maroho yako yalikuwa ni ya kishetani na kishirikina. Wewe na wewe umeikosa ile kazi kwa sababu Mungu alikuwa hajaandaa hiyo baraka kwa sababu yako. Umeshindwa kuifanya ile kazi na wewe umeambiwa hata wewe nenda. Kisha bosi amerudi, amezunguka, ametafuta wafanyakazi wengine, amewaleta, ingieni mfanye kazi. Ingieni mfanye kazi. Sasa wewe na yule rafiki yako wote mko nyumbani. Amen. Kwa nini haukushangilia baraka zake wakati ambapo alikuja kukwambia anataka kuinuliwa na Bwana? Nataka nikusomeshe kitu kimoja. Hutapoteza hata senti kwa kufurahikia baraka za mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Even a single cent ukipoteza ndio nikurudishie. Amen. Lakini ukifurahia baraka ya mwenzako, utainuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa ndipo shetani amejua siri hii, akaifunga sana. Amen. Kwa sababu ya nini? Mimi ni Mgiriama kwa sababu nimeoa Mgiriama. Amen. Sijajua kuongea lakini nasikia. Amen. Mimi ni Mgiriama. Hata kule Gongoni tulikuwa na yeye. Mwaka huu ukija kuisha Disemba tulienda kule Gongoni tukapikiwa ugali wa Kigiriama. Amen. So mimi ni Mgiriama. Najua yale mambo huwa mnafanya. Amen. Na katika kutembea kwangu, kwa sababu sehemu ya kwanza kutangamana na nyinyi ni hapa Lamu. Amen. Niligundua nyinyi watu huwa mna upendo mwingi sana. Amen. Lakini kuna kitu huwa kinakuja. Mkishai huyu mwenzako akiinuliwa, hey, huwa mnakuwa kama moto. Amen. Hiyo tabia iko. Na kama iko hata tuiseme. Mtu anaweza akapigia rafiki yake kutoka nyumbani, njoo huku kuna kazi. Amen. Akakuja na akamconnect akaingia kweli kazi. Kisha akarudi akaanza kupendwa kuliko yeye. Dakika mwisho yeye akawa sababu ya yeye kufutwa kazi. Mpaka nikawa naona hii maneno nayo, it is too much. Amen. So upendo ule ambao mmecreate ni upendo ambao unaweza ukawainua sana. Lakini baada ya shetani kujua katili ya upendo ule, amebadilisha historia. Amen. Kukawa kila wakati upendo ule uzai matunda. Amen. Lakini ninaamini kwa Bwana kwamba kwa sauti moja tukifurahia mapenzi na mafanikio ya wengine, ndipo nasi tutainuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tazama Yusufu baada ya kwenda kule na hata kuteswa, kufungwa katika magereza, Alirudi akawa waziri mkuu, na baada ya yote ndugu zake wale wajinga wakashikwa na njaa, kwa maana maandiko yanasema nayo nchi ikashikwa na ukame. Bwana Yesu asifiwe. Na ikawa hakuna mahali kwingine kungekipatikana chakula isipoila kusipokuwa Misri, kule ambako alimuuza ndugu yao kuwa mtumwa. Kule Mungu akamwinua akawa prime minister. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakaanza kufikiria, twende wapi? Twende wapi? Njaa imejaa. Wakafikiria waende kule Misri kutafuta chakula. Bwana Yesu asifiwe. Walipofika kule Misri, maandiko yanatuambia hapo hapo, ukiendelea kusoma, ndugu yao akawaona Yusufu na akawatambua. Amen. Lakini kwa sababu ya muonekano mpya, muonekano wa nyota ya Bwana, muonekano wa waziri, wangemtambua. Amen. Nataka kusema nini? Kama ukikaa kwa Bwana kwa sababu ya muonekano mpya, muonekano wa nyota ya Bwana, muonekano wa waziri, hawatakutambua. Amen. They did not recognize Yusuf. Amen. Mpaka wakakuja, hata Yusufu ndiye anasema waekee chakula. Anaona hawanijui. Akarudi akasema waekee na dhahabu katika hiyo chakula. Amen. Hawa bado hawajui. Hebu waje waite. Amen. Kwa sababu gani? Mtu huyu ashafanywa kiumbe kipya, tofauti na vile ambavyo walikuwa wakidhania kwamba watamkuta mtu aliyesahaulika na Bwana. Wakakumbuka, wakakuta kumbe ni mtu aliyekumbukwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakachukua mafarasi yao na wakarudi, wakarudi mpaka Yusufu akasema hapana, warudishwe, kwa maana mimi sina ubaya na wao. Amen. Akatuma maaskari wakawafuatia na akawapa mitihani mingi baina ya ile ambayo utasoma hapo chini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nataka tu nilete information, uifikirie, uifanyie kazi. Sitaki nipoteze muda. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia ni katika kitabu cha Mwanzo 37:1 utaangalia. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya wale ndugu zake kuletwa, maandiko yanatuambia akawaambia, mnaendeleaje? Nataka mwende mniletee yule mtoto wenu wa mwisho. Amen. Wakarudi kwa baba yao akamwambia sasa, kwa sababu alikuwa amewekewa, wameambiwa kwamba wameiba ile dhahabu, kumbe ni Yusufu alikuwa ameiweka. Amen. Na wakateka nyara mmoja wao. Baada ya hapo baba ya Yusufu kukuja, ndio anapo anatazama, anachungulia vizuri, anaangalia na mtazamo mwingine, ndipo anagundua huyu ni mtoto wangu. Amen. Hey, hata farasi haikufika kwa Yusufu, mzee na ukongwe wake, akaruka kwa farasi na akakimbia kwenda kumlaki Yusufu. Yusufu naye kwa sababu ya furaha, natazama hiyo furaha vile ilivyokuwa. Yusufu naye kwa sababu ya kuona baba yake kipenzi ambaye wamepezana siku nyingi, na tafakari kwamba na yeye alitoka katika hekalu lake na akakimbia kwenda kumlaki baba yake. Amen. Na tafakari walikumbatiana, na tafakari kwamba lazima walipigana busu. Amen. Kwa sababu ni watu wanaopendana. Amen. Hapo hapo ndipo wakamjua. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo wakamjua Yusufu. Baadaye wakaanza sasa hasa wale maadui wanajaribu wasonge nyuma, lakini wanaona afadhali kusongea kwa sababu hapa kuna kauwepo ka prime minister. Wakati ambapo umeinuliwa na Bwana, ndio sasa wanajaribu kukufanya rafiki. Amen. Na lakini sisi huwa hatuna roho ngumu, huwa tunakubali tu. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu akakubali na akaenda akawakumbatia ndugu zake na akaweka katika ufalme wa Misri. Bwana Yesu asifiwe. Nataka utazame hivi. Kama Yusufu angelikuwa ameangamia, wangeliwahi kula katika kikombe cha mfalme? Wangeliwahi kunywa katika kikombe cha mfalme? Ni kwa sababu gani wakakunywa katika kikombe cha mfalme? Kwa sababu tu Nyota ya Bwana iko hai. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo nyota ndio itakayowainua na wao pia. Bwana Yesu asifiwe. Usipokubali leo mzee Gabriel kuinuliwa katika ile biashara yake, wewe hutaajiriwa. Amen. Lakini lazima ainuliwe katika biashara, atengeneze ma wholesale, ndio aanze kutafuta wafanyakazi hapa. Amen. Why? Tumefurahikia furaha yake, tumefurahikia baraka zake. Amen. Wakati ambapo tumefurahikia Ryan kwamba ni mpigaji vyombo mzuri, tukakuja tukawa tunampiga picha, tukipeleka katika mitandao, tukimsifia na kuja kuimba nyimbo nzuri ili apige vizuri na mataifa wasikilize. Ryan ataanza kuinuliwa na ataanza kuwekwa mpigaji keyboard mzuri kimataifa. Amen. Kwa sababu gani? Tumeifurahikia baraka yake, na kwa kufurahikia baraka yake ndipo kutainuka waimbaji katika kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema kwamba mara nyingine huenda hatubarikiwi kwa sababu wakati ambapo nilikuja nikasimama hapa nikasema nimenunua kapikipiki, mwenzangu sasa ile hapa si ni masifa hii. Amen. Amen. Haukuona kama ni kitu. Amen. Ndio maana wakati pastor anasema sasa tusimame tuombe, unaanza kuomba, Mungu nibariki na gari, na yangu ulisema ni kujisifu. Amen. Hautainuliwa mpendwa. Amen. Na nikatangulia kusema, nasema hivi kwa sababu gani? Najua vile ambavyo tunaendana na kanisa hili tutakuja kuwa watu wa kubarikiwa sana. Lakini ili tubarikiwe lazima tufurahie baraka za wengine.
Yes, amen.
Juzi mzee Kombe umeajiriwa, umeongezwa cheo. Si ni kweli ama si kweli? Lilikuwa ni ombi la mchungaji sana. Tulikuwa tukiomba, anatupigia, anaongea, niombeni nibarikiwe, niombeni niinuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Juzi si umeinuliwa na umefanya hata unaweza tafuta sasa wafanyakazi. Alikuja hapa kanisani akasema aje, nataka vijana nikaajiri.
Amen.
Amen. Uliajiri? Ako kazini. Amen. Nikasema na nikatangulia kusema kwamba baada ya sisi kushangilia baraka za wengine ndipo na sisi tutainuliwa. Now we will not be blessed tukiendelea kushangilia baraka za wengine. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuachilie. Bwana Yesu asifiwe. Sitasoma kwa sababu nataka tuende kwa haraka, lakini nitakupatia kitabu cha Wakorintho 12 kuanzia hapo 1. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanatuambia vizuri, kanisa la Wakorintho lilikuwa ni kanisa ambalo lilihubiriwa sana Mtume Paulo, na likawa ni kanisa ambalo lilikuwa limeinuliwa katika kiwango ambacho ni cha baraka na kiwango ambacho ni cha neema. Lakini baada ya wao kuinuliwa, wakawa wameinuliwa katika vipawa tofauti. Mwingine akawa na kipawa cha kunena na lugha, mwingine akawa na kipawa cha kutafsiri lugha, mwingine akawa na kipawa cha kuota ndoto, mwingine akawa na kipawa cha uhubiri, mwingine akawa na kipawa cha uimbaji, mwingine akawa na kipawa cha ushauri. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wote wakainuliwa na vipawa tofauti tofauti, lakini maandiko yanatuambia baada ya pale roho ya wivu ikawaingia watu wale wa kanisa lile, na wakawa wanaona kwamba kipawa kile ambacho umepewa ni bora kuliko changu. Wakawa wana wivu, watu wasioenda katika mwelekeo mmoja. Mwenzao akisimama katika injili ya kuimba, wanamuona kuwa sio bora kuliko mwingine. Mwingine akisimama katika kipawa cha kutafsiri lugha, wanamuona kwamba sio bora kuliko aliyetafsiri lugha. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto zile zikawa zinaafikiana kitofauti, na wakawa na migogoro katika kanisa lile. Maandiko yanatuambia vizuri kwamba walizozana wala hawakuelewana katika muda, na baada ya wao kuzozana katika mizozo ile wakawa hawapendani. Kwa sababu gani? Roho ya wivu iliwajaa. Baada ya kanisa lile la Wakorintho kujawa na lile roho la wivu, maandiko yanatuambia kanisa lile halikukua.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndipo nikawa ninatafsiri wakati ambapo ninapookoka katika kanisa la Full Gospel, kwa sababu mimi ni mshiriki wa kanisa la Full Gospel, lakini nikiwa hapa nawapenda sana nyinyi PEFA katika Bwana, kwa sababu mmekuwa wa baraka kwangu, na mchungaji wenu kule Pastor Jenga ni rafiki yangu sana. I think ni reverend kama sikosei, ni rafiki yangu sana, tumefanya naye injili sana, hata ni jirani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo nilipookoka katika kanisa hili la Full Gospel, nilipata kijana mmoja alikuwa anaitwa Jefa. Yule kijana alikuwa akisimama katika madhabahu anahubiri. Ushaipata mtu anahubiri mpaka ananena na lugha? Alituchota sote kwetu karibu sote. Bwana Yesu asifiwe. That person was powerful. Amen. Angelisimama hivi katika kanisa, brother alikuwa anakuja kule, nimetoka kanisani, hata nimetoka tu, lakini anakuja ananiambia, kuja nikuambie kule kuna Jefa. Jefa simama. Kanisa yote inafuata, wewe. Si ni wewe pastor basi. Amen. Lakini baada ya muda akajawa na wivu, akajawa na kiburi. When he stand anaongea kizungu yani mpaka rarara, unasikia we. Amen. Why? Kwa sababu kuna roho zinakumonita, unakuwa nothing kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya muda mrefu akaja sasa akaanza kujipiga kifua, mimi reverend, sasa hata naweza nikatoka nikaanza kanisa yangu. Hata washirika wote huwa wananiambia hata ukihubiri wewe unapo. Alisema hivyo. Amen. Na ninafurahi sana kwa sababu ya reverend yangu Mgekeni. Huwa ni mpole na huwa anaongea tu kitaratibu. Hata ana mambo mengi. Amen. Akamwambia sasa wewe fanya hivi, mlango ni yule, Bwana ataleta wengine. Nenda. Lakini huko na kuamurisha utapatana na hasira ya Bwana. Amen. Akatoka hapo na kujivuna kwake na malingo yake mingi na wivu wake usiofaa, akaenda akaanza kanisa. Sasa ameanza kanisa yeye pamoja na familia yake, akaanza kuhubiri, kuongea na lugha. Oh, no, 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 akaanza kuhubiri sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikwambie, mimi nashuhudia haya mbele ya madhabahu kwa sababu niliona na macho yangu. Kanisa yake haikuingia mshirika hata mmoja kwa ule mlango. Si unajua kuhubiri? Then go. Then go. Amen.
Amen.
Akahubiri, akahubiri. Dakika moja nakumbuka tulikuwa kwa kesha ya mwongozo wa kuhubiri. Akaja mbele ya mapasta wote wamesimama, akawazunguka, akawaangalia, akasema, nasema hivi, unaona huyu nimekuja kumwomba msamaha. Amen. Kwa sababu kule nilikoenda hata ni pikipiki yangu tu inatoa, pikipiki yangu ishaanza kutoa moshi. Amen. Mambo yamekuwa magumu. Amen. Nasema hivi kwa sababu gani? Kwa sababu ya watu kama waliokuwa katika kanisa la Korintho, watu walioona vipawa vyao kuwa ni uongozi. Kuna tofauti ya kiongozi mchungaji na kiongozi wa mwinjilisti mimi na kiongozi wa mtafsiri lugha, na tofauti ya mwimbaji na tofauti ya mpigaji vyombo. Lakini tukizigundua vipawa hivi kwamba zote zinafanya kazi kwa pamoja ili kukuza kazi ya Bwana, ndipo tutakapoinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Huenda sasa angekuwa ameinuliwa, hata huenda angekuwa ashapakwa mafuta akawa mchungaji na kanisa yake ingekuwa nzuri, lakini kwa saa hii bado iko pale pale, hata ameamua kuwa mshirika wa makanisa. Amen. Kwa sababu gani? Baada ya sisi kujawa na roho ya wivu, baada ya sisi kujawa na roho ya kiburi, tuliona kwamba vipawa vya wengine ni bure. Tukaona kama uwepo wa Ryan si kitu, tukaona kama uwepo wa Morris si kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine hapa ambao wanatumika katika vipawa tofauti tofauti, kwa sababu tuliingiwa na roho ambayo ilituzuia sisi kuinuka katika kiwango. Wenda Mungu alikuwa amekupangia kwamba kupitia uimbaji wako utainuliwa na utakuwa mwimbaji mkubwa, lakini baada ya wewe kuja kuimba hapa ukaona kwamba unaweza ukawa mchungaji na ukajawa na roho ya kiburi.
Hata ukaanza kusema sasa hata nikikosa, kwani unadhani nani atapiga hiyo? Nani ataenda kuimba pale? Amen. Na ukakosa hata kuja kanisani. Kisha kule nyumbani unaulizia, kanisani kulikuwaje? Ukisikia kumebamba, unasema ati kumebamba. Na si kuwa. Amen. Kwa sababu gani? Wewe ulidhania kwamba lazima wewe uweko ndio kazi ya Bwana ifanyike. Ukazuia baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Ati umekosa kuja kanisani, unasema sitaenda, kisha tuone hiyo kanisa itaenda na kina nani. Amen. Kisha kule nyumbani unauliza, mlikuwa wangapi huko? Kumefanyika nini? Amen. Kumefanyika nini? Watu walikuwa wachache. Amen. Watakuja wengine. Wewe utaenda ukienda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hatufanyi, hatuoperate na falme za giza sisi. Amen. Tunafanya kazi na falme za upendo, umoja na wokovu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo tunafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi nikimaanisha nini? Ningependa wewe ujitambue wewe ni nani, na ujitambue katika kufurahia baraka za mwenzako. Hapo utainuliwa na utalindwa. Bwana Yesu asifiwe. Ningelipenda tu tusimame hivyo na tusimame katika uaminifu huo, kwa sababu makanisa ya Wakorintho yaliteseka sana mpaka yakamtafuta mtume Paulo, wakawa wanamuuliza Paulo, je, basi tuambie wewe ni kipawa gani kizuri katika kanisa? Ni nani ambaye si bora? Amen. Kwa sababu hapa tumetofautiana. Kuna huyu anatafsiri ndoto na tunaona yeye si bora. Kuna huyu anaimba, tunaona yeye si bora kuliko yule aliyeongea na Luka. Kuna yule anahubiri, tunaona wewe ni nothing. Bwana Yesu asifiwe. Wakatarajia Paulo akisimama atasema, ule mkubwa ni yule anayeongea na Luka. Amen. Lakini Paulo akasimama akasema, sote tumeunganishwa na mwili mmoja wa Yesu Kristo, na tumegawanyiwa kila mtu kipawa chake ambacho atakachokihudumia katika kanisa la madhabahu za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ile vipawa hivi vyote vinafanya kazi ili kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tutakapozitumia kikamilifu, hapo ndipo napo baraka zetu zitakuja kikamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakapewa mtazamo mpya, wakaambiwa kwamba sasa, kuanzia sasa, kanisa la Wakorintho, enendeni katika upendo, enendeni katika umoja, mkijua kwamba nyinyi mpendane nyinyi kwa nyinyi, na vipawa vyote vinatumika katika uwezo wa Bwana na zina mamlaka katika nguvu ya upendo wa Bwana mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo kanisa la Wakorintho likawekwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo tunamwombea ule mama tukiwa na Gabriel wiki hii, nakumbuka kuna mama mmoja alikuja akasema, mimi hii Mararani imenishinda. Amen. Kwa sababu sasa kuna mwingine hapa saa hii tayari hiyo miezi miwili hatoki, haoni jua na ugonjwa ni huu huu. Sasa mbona, yani mbona alikuwa anajiuliza maswali mpaka anajijibu mwenyewe. Amen. Kwa sababu he was totally confused. What is happening? Watu wamejaa na roho mbaya. Watu wamejaa na roho za chuki zinazowazuia baraka zao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tutakapoziachilia, hapo ndipo tutakapoinuliwa. Hata akawa anasema sasa, hata kuna ule rafiki yangu nimemkumbuka, alikuwa ni mzuri na alikuwa yeye ana perform vizuri darasani, lakini baada ya yote wakamfanya kuwa mwenda wazimu. Baada ya kumfanya kuwa mwenda wazimu, nakumbuka alikuwa anashuhudia akasema, lakini walirudi mpaka hata wakamuua. Sasa anasema sasa mimi nashindwa, sasa wanadamu shida ni nini? Amen. Tujaribuni kuachilia mambo mengine. Tujaribuni kuachilia uwepo wa baraka za Mungu, kwa sababu nimewaambia vizuri, wakati ambapo mwenzetu atainuliwa, ndipo hapo nazo riziki zetu na chakula chetu cha kila siku tutakapopokea. Kwa hivyo ningelipenda kutu kwamba kusimamia hapo na niwahimize Kwamba muendelee kukaa katika umoja, muendelee kukaa katika upendo, muendelee kukaa katika uhusiano mzuri na umoja wa Yesu Kristo mpaka pale Mungu atakaposhuka kuja kutuchukua. Mungu awabariki sana wakati ambapo nakabidhi.